Katika watu waliofanya vizuri kwa mafunzo ya komando
If there's anyone who did very well in the commando trainings,
kule Cuba, pamoja na kutokujua Kiingereza wakati huo,
they are Cuba, all along with not knowing English.
ni mmoja kati ya mimi.
I am the one.
Tulikuwa watu 720 nakumbuka,
I remember we are like 720.
nchi mbalimbali. Sisi tulikuwa 120,
We are like 120 from Tanzania, and there's the people from Nigeria, and the people from Uganda, Kenya, Ethiopia, and all other countries.
lakini kulikuwa na watu walikuwa wanatoka Nigeria, Uganda, Kenya, Ethiopia na nchi nyingine. Kwa hiyo ile intake yetu ilikuwa watu 720.
So the whole intake we were taken to Cuba were like 720.
Katika 720 walikufa 390
720, 390 died in those course of training course.
kwenye ile kozi. 390. Sasa toa 720, toa 390, walibaki wangapi?
So you can subtract there.
Walibaki kama 340 hivi.
It's like 320 remain.
Ya kitu iko 340, 330.
Like 330.
Na katika 330 watu 204, nakumbuka 204 walipata majeraha ambao hawakuweza kuendelea tena na jeshi.
And in 330, people like 204 people, they got unrecovery injuries, so they could not continue with the training.
Walivunjika migongo, walivunjika migongo, miguu mingine yote miwili hivyo.
They break their vertebrae, and the other they break their both legs.
Kwa hiyo tulibaki watu 100 na kitu hivi 30.
So like 100 something we remain in the training.
Katika watu 130 waliofanya vizuri tulikuwa wawili
So in 130 people, only two of us did very well.
waliofanya vizuri.
Who did the best?
Wa kwanza alikuwa anaitwa bwana, alifanya vizuri sana jamaa, alinishinda kwa pointi kadhaa.
The first one, he was called, that guy who did very well. He overcame me for a few points.
Mimi nilikuwa wa pili kwa kumfuata.
So I was the second one.
Sasa unaona nilivyo mtu mbaya.
So